Bwana advocate, nimepata maswali madogo madogo wakati ulikuwa unatoa elimu hapo kuhusiana na namna vitu vinavyosimamia mkataba bora ili usipate matatizo. Nimekumbuka kwamba Yanga walimpa mkataba wa mwaka mmoja Clatous Chota Chama, lakini pia inaonekana ni swala la age ulikuwa unazungumza, ikifika birthday ya miaka 29 kwa mchezaji hataki kuzidi mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo Chama asingeweza kupewa mkataba unaozidi miaka 3. Kwa hiyo mwaka mmoja, miaka 2, maana inakuwa ndani ile kanuni ya masheria au mwongozo wa FIFA. Lakini umesema kuna kipengele kimoja hapo ya kuvunja mkataba, ama kuna buy hapo, buy clause inasema mchezaji anaweza kununua, yani hizo pande mbili zinaweza kukubaliana kwenye mkataba mmoja akanunua. Nimeona kwa Awesu ndo hiyo ama au ni tukio lilikuja tu pasina kuwa nazingatiwa vitu hivyo. Lakini nimeona pia kwa Simba na Lameck Lawi. Wao Costa wanasema waliwapa Simba nafasi ya kwanza kabla hajaja ofa kubwa kuliko ile ya Simba. Ilipokuja ofa kubwa kuliko ile ya Simba, wao wakarudisha zile fedha za Simba, wakachukua hiyo dili ya Ubelgiji inavyosemwa huko kwenye majaribio na vitu vinginevyo. Hao walifuata ama wao waliamua tu according to mazingira ya mpira wetu na uzoefu wa mpira wetu, hawakufuata hizo clause ambazo umezungumza wewe?
Sasa labda tuanze na hilo la Chama ambalo nimeshalielezea, ni kwamba kanuni za FIFA kama nilivyoelezea za hadhi na uhamisho wa wachezaji zimeeleza kinagaubaga kwamba mchezaji anapofika birthday ya miaka 29 au kwenda mbele, hairuhusiwi kuwa na mkataba ambao unazidi miaka 3. Na tunavyosema miaka 3 sio kwamba awe na miaka 3 yote, hapana. Atakuwa na mkataba wa mwaka mmoja au mkataba wa miaka 2. Renewable maana yake ni kwamba isizidi. Na kigezo cha kanuni hii, ukumbuke kwamba miaka 29 ndio muda ambao una wa mwisho wa mchezaji. Sasa exactly, sio tu kwa ubora, lakini vile vile mwili wa binadamu nao una taratibu zake.
Bora
Kwa hiyo kuna masuala ya injuries, kuna masuala ya na huko nyuma yameshawahi kujitokeza, kwa sababu unaweza ukawa na mkataba wa muda mrefu na mchezaji ambaye akapata injuries ambazo haziwezi zikatumia muda mrefu. Kwa hiyo tunaita ile economic rights za club zikawa zimekuwa compromise, kwa maana itabidi umgharamie mchezaji kwa sababu yuko ndani ya mkataba. Kwa hiyo ideally ni swala hilo. Sasa kwenye swala la clauses umeongelea swala la Awesu Awesu.
namna ya kununua, akasema ninunua mkataba
Bahati nzuri mimi nimepata bahati ya kupitia ule mkataba, lakini kama nilivyoeleza ni kwamba mkataba uko tenge, kwa maana ya kwamba huwezi ukajua ile ni buyout clause au ni release clause. Umeona kwamba utalipa milioni 50. Sasa huwezi ukajua kama je, wakati wanafanya maandishi ya huo mkataba walimaanisha hii ni buyout clause au hii ni release clause. Kwa sababu buyout clause unaangalia achievement za mchezaji, kwamba mchezaji sasa anapanda, hii amepanda, kwa hiyo lazima tuwe na kipengele cha mwisho wa siku watu watavunja mkataba, watamnunua mchezaji.
thamani
Release clause maana yake ni kwamba wewe umekubaliana sasa na mchezaji kwamba tunaweza tuka extend au tunaweza tukaongeza nani mkataba au tukapunguza. Umeshaelewa? Ehe. Sasa ile ya Awesu ndio hicho nachosema ni kwamba sasa ifike mahali hii mikataba tuitengeneze au tuiweke kwenye maandishi ambayo ni ya kitaalamu. Na huu ni uwanja mpana ambao unahitaji muda mrefu kuliongelea swala la mikataba.
kubwa
Alafu swala jingine ulikuwa la Mekilawi.
Lameck Lawi nayo sijaelewa, maana pia kesi ilifika mpaka TFF pale.
Sasa tatizo ni kwamba ndio nachosema ni kwamba kwenye signing fees, that is very important. Unapopeleka offer, klabu inapopeleka offer kwa A inasema Na huwa ni maneno mafupi wala sio marefu sana, sio mengi sana, kwamba sisi tuna interest ya kumsaini mchezaji Y kwa kiasi hichi, please accept our offer. Umeshaelewa? Wale watakuletea majibu yao, watasema bana, sisi tunakubali, lakini katika hii ofa ambayo tunaitoa ni kwamba tunaomba utulipe labda lump sum ya dola 60,000 ndani ya siku 2, alafu kiasi kilichobaki kitalipwa baada ya wiki 3.
Mcheza na Yanga hapo sasa.
Kwa mfano hiyo ya Lawi, sasa naiongelea ya Lawi. Kwa hiyo manake ni kwamba ikipita yale masaa kwamba haujatekeleza yale masharti ya mkataba au zile terms, manake automatically huo mkataba unakuwa batili au umevunjika.
Au. Ndio maana tunaona mapungufu yapo mengi sana kwenye haya mikataba.
Kwa hiyo sasa nafikiri
Lakini tiba ndio uliyotutajia.
yes, ya Lawi ilikuwa nafikiri
Haujaona
mimi sijaona, bahati mbaya sijaiona. Hii ya Awesu nimeiona, personal nimeiona nani.
ndio huu mkataba ambao kama kodi, kama mkataba wa nyumba kupanga
Hauna utofauti sana kwa sababu hata hivyo vigezo vilivyowekwa havikizi vigezo ambavyo nilikuwa naviainisha na kuvielezea vya FIFA, lakini component nzima ya mkataba wa mchezaji.
vya FIFA hapo.
Hilo ni ndio hata kwenye mafunzo ambayo tunayapata kwenye sheria za mikataba. Sio tu swala la siku moja tu unaandika umeandika mkataba na nini. Ukumbuke kabisa haya ni maisha ya watu na haya ni maisha ya mpira au talent, ni maisha ya muda mfupi.
Karia kabisa.
Ukiharibu mkataba umemuua mchezaji. Kwa hiyo unacheza na maisha ya mtu. Kwa hiyo la Lawi ideally, yani kwa jinsi ninavyofikira yangu ambayo inanipeleka ni kwamba kulikuwa na terms hizo kwamba bana, sisi baada ya muda fulani usipotutimizia
Si ofa kama hiyo. Akija mtu mwenye ofa kubwa,
itakuwa kama nani, hata kama hawajakuambia lakini si wamekupa masharti kwamba, na ndio maana hata signing fees kwa wenzetu zile signing fees, kuna signing fees inakuja zimebaki dakika 10 dirisha kufungwa, umeshaelewa?
ushaona dirisha unasikia mtu fulani kasajiliwa ghafla huku huku kweli.
Ikasajiliwa. Kwa hiyo those are the issues, hayo ndio mambo ambayo yanakuwepo kwamba huyu mchezaji alitolewa ofa labda na Manchester United au na Manchester City, wakadelay delay, baadaye Chelsea kaja kunani. Sasa inaweza kwamba walivyopeleka ofa walipeleka na kiasi cha pesa ambacho wamekubaliana nacho.
Ile ofa akachukua.
Kwa hiyo wanachokifanya klabu ambayo imepata hiyo ofa ni kurudisha ile pesa, kufanya reimbursement, kuirudisha ile pesa na vile vile kuendelea na signing fees ya yule ambaye ameleta ofa mpya.